Mzozo ulizuka baina ya wafuasi wa mbunge wa Soy David Kiplagat na walinzi wa gavana wa Uasin Gishu Jonathan Bii, yani koti moja, baada ya wafuasi wa mbunge huyo kuingia hafla iliyoongozwa na gavana Bii katika eneo la Moi's Bridge. Mbunge wa Soy alichukua fursa hiyo kumlaumu gavana Bii kwa kutelekeza maendeleo kwenye eneo bunge lake. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge anaeleza kwa kina.
Kizaazaa kilishuhudiwa katika hafla ya mchango mjini Moi's Bridge baada ya mbunge wa Soy David Kiplagat akiandamana na wafuasi wake kuwasili katika mchango huo na kuzua rabsha.
Vijana, thank you. Haya basi, tuendelee. Thank you, thank you.
Kiongozi huyo alimlaumu gavana Jonathan Bii kwa kutelekeza eneo bunge la Soy ikiwemo eneo hilo la Moi's Bridge.
Wacha niseme ifanye nini? Wacha niseme ifanye nini? That is more than 200-300 million that can assist these victims to build their businesses and to reconstruct their lives.
Walinzi wa gavana Bii walilazimika kuwadhibiti wafuasi hao kuwakinga wasifike eneo walipokuwa viongozi hao. Baadaye viongozi walishutumu mbunge huyo wakieleza kwamba alikuwa na njama ya kupata ufuasi zaidi kwa kuzua rabsha hizo. Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi ikiwemo magavana watano kutoka Bonde la Ufa kuwafaa waathiriwa wa mkasa wa moto ulioteketeza biashara mjini Moi's Bridge tarehe 18 Januari. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.